Karibu tena mpenzi mtazamaji wangu katika mfululizo wa masomo ya kinanda. Na washukuru wote ambao umeendelea kunifuatilia na nawaahidi kuwa nitaendelea kwa pamoja na ninyi. Leo nataka tuangalie diminished passing chord na kwamba inapigwa wakati gani kwenye progression unayoifanya. Sasa nitafanya somo hili katika ufunguo F sharp ambao ni huu hapa, na nitatumia namba ili kwamba uweze kutumia katika ufunguo mwingine wowote ambao unajifunza. Jambo la kwanza, ili uweze kupata diminished chord lazima upate major scales za ufunguo husika. Kwa hiyo katika ufunguo F sharp ambapo inaitwa flat G, major scales za ufunguo huu, hii namba 1, hii namba 2, hii namba 3, hii namba 4, hii namba 5, hii namba 6, hii namba 7 na hii ni moja au octave. Kwa hiyo ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 na hii ni moja. Sasa huko nyuma nilisema namna ya kuunda diminished chord ni rahisi tu, kwamba kwanza lazima upate kwanza major chord ya ufunguo husika. Kwa katika ufunguo F sharp hii ni kodi namba 1. Naona kwa kwamba mbili ni hii, 3, 4, 5, 6, 7 na hii ni moja. Angalia kwa makini. Hii ni kodi namba 1. Ili kuifanya iwe diminished ni rahisi. Hii ndio diminished chord. Unaona? Na nilishasema kwamba kuunda diminished chord ni rahisi kwa kwamba unaacha nota mbili mbili kutoka kidole kimoja hadi kingine. Kwa hiyo hapa, kutoka hapa mpaka hapa tumeacha mbili, moja, mbili. Hii hapo. Kutoka hapa mpaka hapa tumeacha hizi mbili. Kwa hiyo naona sasa hii kodi ni ya muhimu sana katika muziki. Hebu tuangalie sasa inapigwa wapi. Kwa mfano, hebu tuangalie progression hii rahisi, alafu tuangalie na nyingine. Kwamba kwa mfano unapiga kutoka moja unaenda 4, unarudi moja, unaenda 5, moja, 4, moja, 5. Sasa diminished chord ukitaka kuitumia kama passing chord inapigwa kodi moja kabla ya kodi unayoiendea. Naposema kodi moja kabla ya kodi unayoiendea maana yake nini? Hii ni moja, naona nakuja 4. Kodi moja kabla ya kufika kwenye 4 ni hii hapa 3, naona ambaye ni hii hapa, naona. Kwa hii namba 1, hii namba 2, hii namba 3. Mimi nataka kuja kwenye 4. Kabla sijafika kwenye 4, hapa kwenye 3 ndio natakiwa nitengenezee diminished. Utaona, utajaribu kwenye chords mbalimbali uone, kwenye mizunguko mbalimbali uone. Kwa hiyo kumbe nimetoka hapa, nimetoka hivi na kuja 4. Nataka kutumia diminished kama passing chord. Kwa nitafanya hivi. Unaona? Kwa hiyo naona sasa hii ni A sharp diminished. Unaona ni A sharp diminished. 4. Naona kwa hiyo inavyokuja. Haya, hiyo ni moja. Sasa tunataka tutoke 4 twende moja. Kodi moja kabla ya kufika kwenye moja ambayo ni F sharp major ni namba 7 diminished.
Fika hapa ni namba 7 ambayo ni hii hapa. Kwa hiyo hii inaweza kuwa passing chord kutupeleka moja. Kwa hiyo hii ni 7 ambayo ni moja kabla ya kufika F sharp, hii hapa. Hiyo ni ya pili. Lakini hebu tuangalie kwa mfano, tunatoka 4 tunaenda 5. Katika ufunguo F sharp, kodi namba 5 ni hii hapa ambayo ni C sharp major. Naona sasa katika ufunguo C sharp ambao ni huu hapa, nota ya nyuma kufika kwenye C sharp ni hii C. Naona kwa hii C tunaitengenezea diminished yake na kuwa hii hapa. Kwa tunashika C, tunashika D sharp, tunashika na F sharp. Naona kwa hii inaweza kuwa passing chord ya kunipeleka kwenda kwenye 5. Kwa mfano napiga Roho shuka tena. Naona ninachofanya ni kwamba hapa nimeshika, huku nimeshika namba 2, lakini naona hii namba 2, lakini huku nimeshika diminished ya ufunguo C kwa sababu ni noti ya nyuma kwenda kwenye C sharp. Hii ni C sharp, hii hapa ya nyuma. Sio kama unanielewa hapo, hiyo hapo. Kwa hiyo ndio hivyo, fanya hivi. Roho shuka tena, Roho. Unaona, kabla kwenda kwenye 5 nimepiga ya nyuma ambayo ni hii hapa. Naona. Kwa hiyo ni hivyo kwamba kutoka moja wakati nakuja hapa nimetumia hii hapa kwa sababu ni noti ya nyuma kwenda kwenye 4, na kutoka 4 naenda 5 au kodi yote tunapoenda 5, sababu ndo wa nyuma unaweza kupiga. Naona. Lakini pia natoka kokote nataka niende moja, kwa sababu ya nyuma ni hii hapa, nikaipiga diminished yake ikaja hapo. Sasa kwa mfano hebu tuangalie, labda unataka kwenda mbili. Mbili ni hii hapa. Naona hii hapa. Kwa hiyo kwa mfano unapotaka kwenda kwenye mbili, noti ya nyuma ya namba 2 ni G. Naona sababu hii ni G sharp, hii ni G. Kwa tunachokifanya ni kwamba baada ya kupiga hii, unataka kwenda namba 2, unapiga diminished yake. Diminished ya G ni hii hapa, ni G, A sharp na C sharp, kuja hiyo hapo. Kwa mfano naimba wimbo huu wastahili, naona twende wastahili, wastahili, kwa naona inapokuja wastahili. Kwa hiyo naweza nikaamua kupiga hii hapa au nikapiga wastahili. Hii ni ya kwanza, hii ni first inversion. Kwa hiyo wastahili, naona C. Kwa hapa nimekuja namba 2, Tuna namba sita. Namba sita ni hii hapa, kwa ya nyuma yake ni hii hapa D. Kwa hiyo diminished ya ufunguo D, kwa hiyo ni rahisi tu kwamba ni hii hapa, ona hiyo. Naona. Kwa hiyo unaenda sita, kwa hiyo itakuwa wastahili sifa. Nafikiri umeelewa vizuri. Kwa hiyo hiyo ndio namna ambavyo tunapiga diminished chords, kwamba kabla hujaenda kwenye scale fulani ambayo ndio imeunda kodi husika, unapiga nyuma yake, unaifanya kuwa diminished chord, ndio itakusaidia sasa kwenda kupiga kodi ambayo unaiendea. Nafikiri umenielewa. Nikutakie kila heri. Kama bado haujasubscribe, tafadhali naomba fanya hivyo, na hapo utakuwa wa kwanza kabisa kupata mfululizo wa masomo ambayo naendelea kushare na wewe katika ukurasa huu. Nikutakie kila heri, endelea kufanya mazoezi. Kwa heri kwa sasa.